Zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza.
Ah,
Sasa nimepata bahati, kumbe na wewe unahusika pale vizuri.
eh.
Bila shaka nikikuuliza utakuwa unajua.
Ah, sana sana sana, ratiba zote najua kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili yote najua eh.
Ndiyo, sijui mchungaji yupo.
Unaona? Kwa kiujumla nikwambie mtumishi, kiongozi, ni lengo ni kupata kazi. Sasa ndugu yangu, kazi hii kaninyima.
Ah, yani yeye anataka kuja kunanili kuja kusali hapa kanisani kwetu.
Sitaki kuchelewesha. Sitaki kuchelewesha mambo. Yaani twende.
Wapi sasa?
Twende. Twende nje pale.
Wapi?
Twende nje. Maana katika vitu ambavyo hujawahi, kama umeniangusha, umewahi kuniangusha mara chache sana. Sawa sawa. Lakini sasa hivi umeniinua. Na mzee wa Dar es Salaam ndivyo anavyotakiwa ainuliwe. Sijawahi kushindwa mimi. Mimi Brenda, sijawahi kushindwa hata kidogo. Kwa hiyo unaposikia mzee wa Dar es Salaam ndivyo anavyotakiwa aishi kama hivi. Na unaona hapa?
Robert.
Hii sio yadi. Hii sio yadi. Hapa ni nyumbani kwangu na nafasi hii of course imekuwa ndogo sana. Kuna gari nyingine nimewaambia watafute parking kwa rafiki yangu waziweke pale. Sasa hizi unavyoziona na hawa ni vijana wangu, unaona wanaendelea kule, ni mafundi. Ni vijana ninaowaamini sana. Wanafanya marekebisho kwenye gari ile pale, ilipata scratch kidogo. Lakini sasa Brenda, ninachotaka kukufanyia ni nini? Hiki kitu ulichokifanya kwa ajili yangu, na mimi ni lazima nifanye kitu kwa ajili yako. Chagua gari yoyote kati ya hizi hapa. Chagua.
Eh?
Chagua gari. Chagua gari yoyote kati ya hizi, chagua.
Hapa.
Umefurahi? Eh? Chagua tu mama. Unaweza ukasalimia kidogo mafundi. Hawana tatizo.
Yoyote.
Yoyote kati ya hizi. Chagua. Hii. Hii.
Kubwa.
Unajua gari. Unajua gari. Kwa sababu kati ya gari ninazozipenda, gari zangu zote napenda hii hapa. Lakini sasa kwa sababu nimekupenda na umenifanyia jambo zuri kama hili, chukua. Chukua hii. Yes. Oh, utaniua, utaniua mtoto. Utaniua, oh. Se. Oh.
Kwa hiyo hii hapa.
Hii. Hii. Chukua. Chukua yote. Alafu hii ni kwa kuanzia tu.
Eh?
Hii ni kwa kuanzia. Sasa nataka ukae utulie, uniambie kitu kingine unachotaka nikupe ni kitu gani? Hii funguo zake vipo vingine.
Kwa kuna vingine.
Oh. I say. Hizi raha hizi. Yeah, hii ni ya hii gari. Hii chukua. Ni ya hii gari. Chukua.
Mimi nilikuwa nafikiria labda kuwe na saladi ya mayonnaise, kwa hiyo labda na tambi.
Makande. Makande ya mahindi, tuna mahindi ambayo hayajakobolewa.
Shikamoo mama. Yanaiva saa ngapi makande saa hizi?
Hamna, inaiva, tunabandika kwenye jiko la mkaa. Ikiwezekana hata kuweka magadi tunaweka.
Na kweli jamani. Mimi nafikiria kwamba hivi hayo makande tule kesho au usiku.
Haya, mambo ya saladi tena hapo naona Kwa tunafanya diet.
Mimi nafikiria kitu rahisi, saladi labda naweka na tambi kidogo hivyo. Karibu baba.
Jamani, na njaa kweli, nahisi njaa kama nini. Yaani nyinyi bado hata mnapanga menu nafikiri nitapata chakula, msosi, mambo vizuri. Ah, takufa jamani.
Shida ya mama anapenda vyakula vya kizungu. Mara sijui saladi, mara sijui mayonnaise, mara sijui kitu gani vingine amesema tambi sijui. Vurugu zote hizo za nini? Kitu
Sasa hivyo ndo nzuri pia.
Yes, ndio vyakula rahisi, alafu kupika dakika chache tu.
Yeah, ndo yeah. Exactly.
Unachukua sausage zako unaweka dakika chache tu chakula kinakuwa tayari.
na sausage tena.
Yeah.
Yes, unaweka kwenye saladi.
Or some hot dogs and stuff like that.
Mimi ni mnene sana tu mwenzenu na usihitaji kunenepa tena. Kwa hiyo wakati mtapopika hizo tambi zenu na nini, mimi naombeni hizi saladi zenu ndio nitakazokula.
Mamangu unaongea kinyume nyume, nitapungua tu. Nitapungua tu.
Ah, mimi sijasema.
Mm.
Mimi sijasema wewe, mimi nimejisemea mimi.
Wow.
Kwa hivi nilivyo.
Haya, amua basi tunakula nini?
Yaani mama, yani hivi yani nyinyi hamjui lakini mimi nina raha sana sana.
Ya nini?
Na raha nikiwaona hivi. Hivi ndio nilikuwa nataka mama. Hata harusi yangu bana mama, nikitaka harusi unajua nikishatoa may it be. At least kwa hivi na furaha. It's very nice.
Yeah.
I like it.
Hata mimi namshukuru sana Mungu.
Lakini tambi.
Tambi zimefanyaje?
Okay.
Aya basi wewe amua unataka nini? Unataka nini?
Yeah, by the way.
Makande.
Ai makande bana, makande. Makande no, maybe some hot dogs or maybe ama leo we eat outside.
Ushasema dogs. Ushasema dogs, dogs.
Bana, mimi nataka kutoka, amua basi. Nakupa wewe, nakupa hiyo nafasi. Lakini makande tuchemshe yatapikwa usiku.
Mimi wakati nitakapopika hiyo tambi zenu na hizo sijui mbwa, mimi naomba mnipe hizo saladi zangu nitakula tumemaliza.
Oh.
Utanitia aibu mwanangu. Nini umesema mbwa?
No, it's hot dogs.
Yeah.
Dog sio mbwa. Au dog sio mbwa.
Kama nilivyokuambia Mr. Robert, uliomba kwamba nikutafutie kijana ambaye angeweza kusaidia kidogo shughuli zako hapo nyumbani.
Naam. Sawa sawa.
Nikutanishe na kijana wangu hapa anaitwa Karokola.
Kalakola.
Yeah. Kijana Karokola ni kijana mwaminifu sana, ni kijana mtanashati, lakini mwenye bidii, anayejituma.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Lakini kubwa zaidi ni kijana mwenye hofu ya Mungu. Tumeishi naye kwa muda mrefu sana hapa kanisani. Natambua utendaji wake. Ni kijana ambaye amekuwa akitusaidia shughuli nyingi sana. Kwa hiyo itoshe tu kusema kwamba kwa sifa zake alizonazo anakufaa kwenye hiyo nafasi uliokuwa ukihitaji. Ndio huyu.
Ah, sawa. Kalokola, karibu sana.
Asante sana.
Mimi naitwa Mr. Robert. Au ukipenda kama umewahi kunisikia sikia ni mzee wa Dar es Salaam.
Mzee wa daa. Vizuri sana sana mzee. Sasa mzee, nikutoa hofu moja nijazie kwa mchungaji mtumishi
Ni Pastor Kigan.
Pastor Kigali. Tumezoea na kuitana. Hivyo najua ni mtu ambaye ni mbali na kuwepo uwepo wa Mungu, lakini amekuwa ni mtu ambaye kidogo na sisi kama vijana. Unajua vijana tuna changamoto sana. Sasa amekuwa kidogo Pastor Kigali ni mtu ambaye kidogo alikuwa anatupokea. Angempokea kazi ningepata wapi kwako mzee mheshimiwa? Kwa hiyo nije kwenye sifa kidogo ambazo kidogo ninazo, mbali na kwamba nina kipawa kile cha kupika vile vitu, lakini naongozwa na uwepo wa Mungu ndani yangu. Na hofu ndani yangu mimi na hofu. Sasa kwa hiyo ile hofu inanipelekea kufanya kitu kwa uimara zaidi. Mzee, nikwambie ukweli, nikikufulia nguo hata hilo koti hilo nikanuia kwamba nafua hili koti linasimama dede bila kupigwa na jua, bila kupigwa na pasi, linasimama imara. Na isitoshe inawezekana hata kama muda mwingine labda sabuni imechelewa, najua wafanyakazi wengine wana visingizio.
Sabuni sio imechelewa. Mimi nafua hata bila sabuni. Nguo inatakata vizuri sana. Na tukija kwenye masuala ya upishi, kwa sababu unachukua mfanyakazi mtu aweze kufanya shughuli mbalimbali. Katika swala la upishi mimi napika kile chakula ambacho ukizani kinakuja kuleta ladha tofauti. Mbona naweza nikapika makande mzee ukaiona pilau. Kwa hiyo una enjoy. Unapata kile kitu ambacho ukuzania. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiko ndani yangu. Mzee, mna mwingine mnakuaga
Sasa usije ukaribu. Unajua? Naam, kama nilivyosema yuko vizuri.
Ndio.
Na yani kwenye utendaji wa kazi ni hizo ni sehemu ya CV zake tu ambazo amejaribu kuzielezea. Labda umuongezee moja.
Naam.
Moja.
Mzee, inawezekana muda mwingine unajua sisi bila shaka kwako mzee utakuwa mzee Robert utakuwa na garden. Sasa Sasa swala garden na wengine naona lile yale mafyekeo.
Hey.
Mimi sina haja ya fyekeo. Nikitoka kule sina hili gaga hili, nikapiga pia nyasi hizi hapa. Zinapungua hata bila hata kutumia nani ile fyekeo. Kwa hiyo zinatulia, garden inakaa vizuri sana.
Kwa hiyo sasa yani kwake huyu wewe ondoa hofu. Yaani naamini kwa CV zake ni kijana ambaye atakusaidia, shughuli zitakwenda vizuri.
Naam.
Kwa bahati nzuri ni mcheshi mcheshi hivi.
Asante Pastor Kigan. Mimi nilichopenda ni kwamba ana hofu ya Mungu. Lakini jambo moja la msingi sana nataka alijue, anakwenda kuishi kwenye nyumba ambayo ina familia. Nina mke mbichi pale ambaye ndio kwanza nimemuoa. Kwa hiyo aishi kwa nidhamu ya kiwango chake.
Umesikia?
Nimelielewa. Mzee ondoa shaka.
Yaani ndani mle ana familia, ana mke.
Sawa.
Kwa hiyo uende pale ukiamini kwamba hapa naenda kufanya kazi sehemu ambayo kuna familia. Mimi niwatakie majukumu mema, nikutakie utendaji mwema ambao wenye nidhamu lakini yenye hofu ya Mungu ndani yake.
Sawa. Asante sana. Asante sana.
Uende ukamheshimu bosi wako vizuri.
Ondoa shaka mtumishi. Ondoa shaka.
Samahani Pastor Kigan.
Naam.
Si naondoka naye moja kwa moja.
Si ndio?
Niko vizuri.
Nguo zako ulishabeba?
Oh, ala. Karibu.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Mbona umevua viatu?
Ustaarabu muhimu. Mtu mstaarabu unaonekana.
Karibu. Karibu sana.
Asante sana.
Oh, baby.
Kumbe hujanipigia simu.
Hapana, sitaki kukusumbua. Vipi baby?
Mbona hujaniletea nilivyokutuma?
Nimeacha kwenye gari. Nimeleta.
Baby, habari za leo?
Sio baby bwana.
Nikajua labda ni utaratibu na desturi za humu.
Huyu sio baby wako. Huyu mke wangu. Sawa sawa.
Ungesema mama watoto ndo tulibera, lakini ukisema baby nikajua labda ni mwanao. Nikajua baby si msaliti mtoto.
Aha, huyu
Kwani umetoa?
mke wangu. Huyu kijana na nafikiri mimi nilikuambia, tulizungumza ndani, ukasema hutaki house girl, unataka house boy.
Ndio, sitaki. Ndio.
Sasa mimi nikatizama, kwa sababu sitaki upate tabu, sitaki yale mambo nikija umetoka kwa sababu ulikuwa bored huku ndani, sitaki sijui nikija tumepishana umekwenda huku na nini. Hapana, nataka ukae humu ndani, uishi humu ndani, kila kitu utamtuma huyu,
Sasa
kila kitu mtume huyu.
Mume wangu ndo ameniletea huko.
Ndio huyu kijana mwenyewe. Nilizungumza na baba mchungaji, akaniambia, akaniahidi kwamba atanipatia kijana, ndio huyu.
Habari yako?
salama. Ila mzee kuna maana umenichanganya. Nilikotoka nimezoeka kuitwa house girl. Sasa hapo umenichanjia. Sijaelewa sasa. Au utakuwa kuna mahala tume change. Kuna mahala labda tutakuwa tumewakosea.
Ausi.
Nilikotoka walikuwa na mara nyingi sana wananiita house girl.
Ndio, usio wala usio na wasiwasi. Ataelewa. Tunajua mtu anaishi kulingana na mazingira anayoyakuta. Kwa hiyo kama huko alikuwa anaishi kwa mazingira au kwa namna alivyokuja, hapa atapewa taratibu. Utampa taratibu zako, utamuelekeza, ataelewa.
Karibu sana.
Mimi nadhani ni mwelewa sana kijana.
Mimi ni mwelewa sana.
Sawa.
Sana. Sana.
Sasa utaelewa.
Hakuna shida.
Sawa.
Hakuna shida mzee.
Umenielewa mke wangu?
Nimekuelewa. Karibu.
Asante sana mama.
Kumwelekeza kila kitu.
Ah, sawa.
Kwa sababu hata biashara sitaki ufanye.
Unaitwa nani? Sasa hizo wewe.
Hayo yameshanikwaa sana, hayo yameshanigharimu sana. Kwa hiyo uking'atwa na nyoka sasa, ukiguswa na nyasi lazima
Sasa mimi mwenyewe sasa mume wangu niende wapi na kitumbo?
eh?
Niende wapi au nani atakayetaka sasa hivi?
Ah, okay, okay.
Basi twende nikakuelekeze ndani. Kwanza anaitwa nani? Eti unaitwa nani?
Ana
Mnaitwa Karokora.
Eh?
Karokora. Ukitaka kutamka jina langu lazima ulazimishe tabasamu. Yaani Karokora.
Coca-Cola.
Kalokola.
Karokora.
Ni jina la Kijapani Jamaica ambapo nilizaliwa pale Manzese, Argentina.
Aha, aha. Okay.
Mume wangu umeniweza.
Karokora.
Kalokola.
Ah, bahati nzuri ni mcheshi, ni mzuri. Sasa sitaki unune nune humu ndani. Atanisaidia sana katika hilo.
Sawa. Lakini kwani tumfukuze yule ambaye tumtoe tu kazi, yule ambaye alinizuia mara ya kwanza. Yule wa nje ndio.
Yule wa nje? Ah, ah. Yule wa nje ni kwa ajili ya pale nje tu. Ni kwa ajili ya getini, magari yale pale, yani yeye ni mlinzi wa nje. Huyu ni wa mambo ya ndani tu.
Kwa anaweza kupika vizuri.
Sio la kupika, nisizungumze, jiko litaongea.
Umeona?
Ni mchapa kazi.
Ni mchapakazi, baba mchungaji alinihakikishia yuko vizuri.
Nakwambia umenyosha.
Sasa nimekunyosha vipi tena?
Yeah. Hapa. Yeah, twende nikakuonyeshe.
Wapi jikoni?
Jikoni.
Unafika.
Ah, huku.
Ona jiko. Ah, oh.
Nenda tu. Mungu wangu. Haya bwana.
Karibu.
Hello?
Asante, nashukuru.
Habari za nyumbani?
Nzuri.
Mama Shaya, kuna nini?
Okay.
Kwa nini unalia sasa? Kimetokea nini? Eh? Acha Mungu akutetee, kwa nini ulie?
Hivi wewe, kwani unapenda kujivika ngozi ya kondoo wakati wewe mbwa mwitu? Wewe na uchungaji huu unaojifanya babu Bwana Yesu asifiwe. Oh, tumsifu Yesu Kristo. Oh, sijui kitu gani. Umeanzia lini? Ila mnajua kutafuta ugali.
Diana, naamini kila linalofanyika lote ni mipango ya Mungu. Mimi ni kweli kama unavyonichukulia hivyo, unasema nilikuwa mbwa mwitu, ni kweli kabisa, wala ukosei, wala hujakosea kwamba mimi nilikuwa mbwa mwitu, ni kweli kabisa. Lakini mbwa mwitu naye anaweza kageuka akawa mbuzi wa kawaida, anaweza kageuka akawa kondoo.
Lakini asili haiachi asili yake, unajua. Kwa hiyo hata kama unataka kuwa mchungaji bado una makando kando yako, unajua. Hivi mke wako anajua kama unataka kununuliaga familia yangu? Mke wako anajua kama wewe ni jambazi ambaye uliyekubuu, unahisi una udaktari kwenye kuua.
Mke wangu anafahamu.
Oh.
Na mimi nataka wewe ufahamu kwamba mimi sio Kigani yule ambaye unamfahamu, na ni Kigani mpya kabisa mwenye hofu ya Mungu, Kigani aliyeokoka na anayempenda Mungu. Kwa hiyo hata maandiko matakatifu,
Ila huyu Mungu huyu Mungu ndio maana akaficha sura yake. Kwa sababu ingekuwa inaonekana na ukaonekana wewe hivi unavyojivisha na unavyojifanya, yani upasta umekukolea sana, yani upo kwenye damu, yani sasa 90% ya damu yako ni uokovu. Kigani utawadanganya hao, sio mimi. Nakujua vizuri kuanzia utosini mpaka kwenye unyayo kwamba wewe hujaokoka. Hii ni geresha tu kwamba umekuja na sura ya pili tukuone kwamba umebadilika. Na nitamwambia mkeo.
Diana, liko jambo natamani ulifahamu kwamba hayo yote niliyowahi kuyafanya nimeshakiri mbele za Mungu, nimeshatubu, na hata maandiko matakatifu yalishazungumza na mimi. Baada wakati niko kule jela nilijifunza mambo mengi sana, niliweza kusoma vitabu nikagundua kwamba njia pekee Ya kuondoa yale makando kando ya uhalifu wangu ni kumrudia Mungu na si vinginevyo.
Haleluya. Nipe baba, labda naweza nikaokoka leo ehe.
Okay.
Wacha.
Kwenye Luka
Ehe. Ehe.
mstari wa 17
Wacha we. Na mistari unaijua siku hizi.
kifungu cha kwanza, Luka mtakatifu kifungu cha kwanza
Basi acha kwanza niongee na baba nakujulisha, sawa?
kinasema,
Hebu acha kwanza.
mwonye na akitubu msamehe. Kama akikukosea mara 7 katika siku moja na kurudi kwako mara 7 akisema nimetubu, basi atasamehewa au umsamehe.
Wacha.
Kwa baada ya kusoma vifungu hivi, ukienda mbele za Mungu kama una makosa, ukaeleza shida yako kabisa, Mungu mimi nimekukosea sehemu fulani, Mungu mimi niliwahi kuua, Mungu mimi niliwahi jambo lolote lile ambalo halimpendezi Mungu, ukatubu mbele zake kwa hofu kabisa kutoka moyoni, unasamehewa. Amen. Kwa hiyo haya mambo yapo, wapo watu wanakosea. Mchungaji.
Ya, kuna shida kidogo. Tunahitaji kwenda kutoa huduma, kwa hiyo mtoto hayuko vizuri. Sasa sijajua, labda sijui ungejiandaa kwanza. Unaona?
Anapiga tena.
Ya, wana shida, kwa hiyo sijui sasa inakuwaje.
Ni mama nani?
Yani mtoto sijui amegongwa, sijui amekuwaje. Nakupigia mama, nakupigia sasa hivi.
Basi.
Namaliza kuongea na baba afu then nakupigia, sawa?
Kwenye kichwa chako mzima.
Hapo ndo sitakuelewa yani. Wewe unanionaje?
Punguani.
Ah, okay. Ni mawazo yako.
Nimekutuma epo unaniletea limao.
Ni katika hali ya kukutafuta, nimehangaika.
Nani alikuruhusu Sala? Unajua mazingira nayoishi? Kwa nini umtafute? Kitu tulifanya mimi na wewe? Na mtoto si ulisema unaweza kumlea au kitu gani kilikufanya umpeleke?
Yaani ni hivi, huyu mtu tumefanya biashara. Si unanielewa?
Biashara gani?
Subiri basi tuende taratibu. Nimefanya naye biashara. Nilikuwa natoa mazao huko mikoani, nampa yeye anakuja anauza.
Na mtuma niletee maepo kwenye friji, linaniletea mimi ndimu. Kwa mimi nimemwambia nataka kutoa mimba.